This week, our journey takes us to Nakuru, home of flamingos. But why are we really here? We want to find the difference between cooperative movements, chamas, and Saccos. Let's follow Steve as he explores the different chamas in one chama.
Na nyinyi tu mko kwa mbuzi ama ni opportunity mlikosa ya kuweka chakula kama hizo zimekauka? Why did you choose this department?
Okay, first of all is due to our passion and interest yenye tuko nayo into animals.
Yes.
Unaona? So tukiweka mbuzi in maybe in 2 years, on 3 years, hapa tutakuwa na kama mbuzi 30 hivi. Unaona tukiuza mbuzi moja kwa Christmas ita range to 10,000 shillings. So ukiuza 10,000 times 30, hiyo ni uko na ngapi hapo?
Oh, yeah. Hiyo ni karibu 300,000.
Yeah.
Ehe.
Hizo ni sukuma, hizo ni sukuma tumekausha, na hizi zilikuwa za 200,
Aha. Ah. So hizi ni sukuma za 200. Aha.
za 200.
Ah.
Ukikausha zina, unaona vile umetosha hivi, hizi mtakula watu watatu.
Ah. Gani?
Hiyo umeshika hivyo na mkono, sababu itafura.
Kwa hiyo inafura kama mchele.
Utaweka kwa maji moto, ufunike for 10 minutes.
Aha. Aha.
Alafu sasa utarudi uifinye hiyo maji ukarange. Hiyo ni sukuma.
Aha.
Haya.
So hii sukuma yote hii ni ya 200.
Hii 200 shillings. So unaweza paki hata upeleke ng'ambo.
Na sasa iko na expiry date.
5 years. Yes.
Miaka 5.
Bora ulikausha vizuri.
Ehe.
Yes.
Aha.
Hiyo ni sukuma.
Ah.
Alafu kuna spinach hapa. Hii ndio spinach sasa. Hii ni spinach pia the same price. Hii ninunua 200. Ilikuwa mingi nibeba na gunia.
Mami, nikuulize, ulijuaje sasa hii mbinu ya kukausha? Nani alikufunza unakaushia wapi, unakausha for how long? Unajuaje inafaa kukaushwa?
Okay, si kujua mbeleni, ndio maana tulijiunga na hizo chama, ndio maofisa wa nini wa agriculture wanakuja.
Oh, mkienda seminar mnapatia knowledge.
Tunafunzwa sasa, ndio tunajua kuanika, kwa sababu kama saa hizi unaona kumekauka huko, hakuna mboga.
Aha.
So mimi nikiingia kwa nyumba tachota hii nipike, na hii nitapika kwa muda mrefu.
Yes.
Hii napeana hata watoto wangu wakiwa Nairobi na wapeania.
Oh. So guys, leo nimetamba, nimetoka town zingine, nimeingia ndani ya Nakuru. It's a city Las Vegas. Na nimekuja kwa sababu ya chama ambao nimepigiwa simu, wametuandikia they have a story that is special for you. Mami, siwezi ongea sana ukiwa uko namna gani?
Oh yeah. Karibu karibu Steve.
Asante.
Karibu kabisa.
Simu umepiga.
Kabisa.
Ah, ubahatishi.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Ehe.
Yes, ndio hiyo nimefika.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ni Nakuru.
Nakuru.
Hapa panaitwa Barnabas.
Okay.
Ni Nakuru East.
Nakuru East.
Nakuru East Ward.
Aha.
Hapa ni Nakuru East Ward.
Yes.
Mahali hapa tuko wakulima.
Hata kitu imefanya nikakuja, watu wametupigia, lakini nikasema I have a special interest na Nakuru, manake nilisikia mnasema mmeshikana watu wengi with one agenda.
Yes. Yes.
Nikasema kuliko niongee sana, nijilete nisikie.
Yes. Ehe. Ujionee.
Ehe.
Ndio sisi hapa tuko na wakulima utawaona.
Aha.
Tunafanya mambo kadhaa kadhaa.
Aha.
Tuko na mbuzi za maziwa, tuko na kuku, tuko na ng'ombe na tuko na project yenye iko underway saa hii.
Aha. Aha. Yes.
Tumejenga nyumba lakini bado hata bado tujapanda, lakini utaiona tu, utaiona.
So, Veronica, asante kwa kutungoja.
Yes.
Safari ilikuwa refu lakini lazima tungeingia Vegas.
Yes. Oh, pole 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 pole.
Eh. So umesema mko group ngapi?
Tano.
Na mnafanya farming nyinyi wote?
Sisi wote ni farmers.
5 groups, 5 different farming projects.
Yes. Yes. Yes.
Na mnasikizana kwa pamoja?
Kabisa.
Different chairman, different kila kitu.
Yes.
Aha.
Lakini coordinator ni mmoja.
Ehe. Yes.
I'm the coordinator.
Eh.
Mimi nimeweza kuleta hizi vyama zote pamoja. Tunakutana hapa juu hapa extension officer wa agriculture anawezaka kukuja hapa na kutukuta tukiwa wengi.
Yes. So officer wa agriculture ana visit?
Hata vile mume, yes.
Ai, Vero. Mnacheza kama nyinyi.
Yes.
Wajua watu wengi wanakutana blindly, mnachukua na idea zenyu.
Yes.
So you even have an external visitor from the agriculture.
Ehe. Yes. Yes, hata vile mmefika tu saa hii ameondoka.
Aha.
Lakini sasa hao walikuwa wanaangalia mambo ya aflatoxin kwa mahindi na wakatuonesha vile tunafaa kuangalia aflatoxin kwa mahindi na tukapata zenye tulikuwa nazo ni 12.9.
Ameondoka. Ehe. Okay. Yes.
Kwa hivyo hatukuwa tumepotea sana.
Veronica, najua hizo mambo zote mko ready kuniambia tufanye hivi.
Yes. Yes.
Tunasema mko na projects.
Yes.
Sitaki kuruka kama sijaona mbili tatu mahali kuna ni ng'ombe nini, nataka unipeleke.
Yes.
Hata kama ni project tatu ile kabla tuende kwa sit down.
Nitakupeleka.
Si ndio?
Aya, sawa.
Fantastic. So guys, this is a woman, the coordinator of 5 serious agricultural groups.
Aya, yes. Yes.
Wameshikana, wako na visions, interests zimewekwa kwa meza, ni kupanga na kupangua until they get to a destination ya kufanya ya kwamba Nakuru wana supply chakula ya kutosha.
Yes.
So let me see the project they have. Come with me.
Yes.
Ehe.
Karibu ni kuonesha wanachama wenye wamefanya hiyo kazi yote yenye nimekuelezea na umeiona na macho.
Wa. Eh.
Hao ndio wamefanya.
Na sasa kuna ndani yenu kuna mama wanajua kukamua hizo mbuzi za maziwa ama ni wanaume?
Yes.
I need to know how to milk.
Huwa wana milk. Hawa ni wanachama wa nguvu.
Ala, umeweka watu wengi hivi hapa?
Aya.
Mkoaje?
Moyo.
Inaiweka.
Mwamionireko.
Sama.
Mwamionireko. Mwakionireko. Mwakionireko. Nyatuma tukione. Nyatuma tukione. Nyatuma tumone.
Wow. So guys, ni wapi unapokelewa namna hiyo? It is not any other place, ni ndani ya Nax Vegas, Nakuru City. Tukae chini.
Aya.
Ai. Mpaka mama zeeki kahado kama msichana uko vipi? Ah, nimefurahi, asanteni sana. Kumbe mnanionaga? Mnanionaga? Niko na siri, mnaona mpaka ule mama. Pia yeye tukiwa pamoja, kwa mama tunafanya tunaona inafanana na yenu, tuko na chama. So guys, we are in Barnabas, upande wa Nakuru, na wamenikaribisha kwa njia moja mwafaka, wanapiga nduru za kuaminika, women, men, na wameshikana, and their story is very interesting. Siongei sana, nataka sit down wherever you are and learn something and learn to listen to other people. You never know. So nimeingia hapa. Asante tena.
Karibu sana, tumefika Nakuru.
Asante sana sana sana. Yes.
Nakuru ni mji ambao inakuwa juzi imefanywa kuwa city, na ndani ya city tuko na wakulima, na hawa wakulima ndio unaona wanalima na wanafanya maajabu.
Yes. Yes. Aha.
We know without food hatuwezi endelea, na nchi yetu tunafanya preserve chakula, kufundisha watu wakulima, kukuza miili yetu ili tuwe na nguvu, ili tusikimbia hospitali now and then.
Kweli. Yes.
Hizi vikundi unaona hapa ni very hard working people. Tumechanganyikana wamama, tumechanganyikana youth, tuko na disabled within us, tuko na watoto ambao tunakuza kwa sababu ya kesho, na tunafanya mambo mingi sana.
Okay. Okay.
Tunaweka table banking, tuko na kikundi ambayo inaweka mambo ya kupreserve chakula, food security. Kuna wengine wako wanajiita pillar, they stand for us, wanatusimamisha tukienda kuanguka na pesa zile wanakusanya every now and then.
Yes. Yeah.
Na tumekaa pamoja tukiwa almost four groups ambazo zinafanya mambo ya kilimo. Tuna slogan yetu inasemaga "Be a proud farmer."
Me?
Si ile be a proud farmer.
Be a proud farmer. Kabla uende sana, be a proud farmer.
Yeah.
Kumbuka mahali popote kuna chakula hata hakuna makasiriko.
Hakuna.
Ukishiba hapa, hata hapa inafanya kazi.
Yeah.
Ningetaka, nimesikia ukisema mko groups kama tano. Normally tunaonaga kama ni town kubwa watu wanakaa groups na compete. So you us being together is actually something very unique. Na tujue mlianza lini na why did you guys come together? Lengo lenyu haswa ni gani? Ati mkakuja pamoja mkasema together we shall move that direction.
Surely this was a challenge tukianza, lakini tulikaa chini. We come from different identity, different tribes na background. So wakati tulikaa na tukakosana kidogo, yani watu waonani, tuna haja ya chakula, tukaanza kukutana moja moja.
Hiyo ni mwaka gani mlianza kukutana hiyo siku hizo mkasema tuanze sasa?
Tulianza 2013, tukakuja tukiwa wadogo, tukijiongeza polepole, na kufikia 2016 tukawa sasa tuko group kubwa.
Okay. So hiyo group ya kwanza ilikuwa ni gani juu hapa ni tano? Ni gani yenye ilikuwa ndio brainchild ikakuja zingine zikajoin?
Ilikuwa ile ya kuchangiana pesa, kununuliana vyombo, kufanya mambo ya welfare, merry go round, kuwa na shida tunakutembelea, tunakutupia kitu kidogo.
Aha. Oh, merry go round. Yes.
Tukaona we can go far, but all we sit down and decide now fully. Tukakaa chini tukaona in urban area mambo ya kilimo hatuna mashamba kubwa, lakini we can also do farming.
Yes.
Na wengine tukawa tumepelekwa trainings na Ministry of Agriculture, tukawa tuko na katika KENAF International.
Aha. Training ya aina gani hiyo mmepatiwa? Hiyo ni kitu ya maana sana juu kuna watu wanadhani ati lazima uingie tu kwa chama hivi hivi.
Yeah.
Ningetaka tuguzie ni training gani, alafu niende kwa coordinator wetu pia atupatie mbili tatu on behalf of the other women.
Yes. Training zenye tulipewa, tulifundishwa hii ya mobilization, kuleta watu pamoja mkiwa na sababu moja, na tukaanza group zinaitwa CIGs, that is common interest groups, wala wako na kitu moja ambao na lengo moja kufanya pamoja.
Okay. Huh? Oh, common interest group.
Tukatoka kwa hiyo group tukaja kwa common working group, that is CWG. Tukaanza kufanya kazi pamoja Tukitembelewa na extension officers wa agriculture, tukitembelea wakulima wengine katika sehemu kadhaa kadhaa, ili watupee mawaidha na sisi tuwapee mawaidha.
Wow.
Na tukakuwa hivyo, tukawa na interest na tuka open up ya kwamba mwenye anataka kutujoin ako na hiyo freedom ya kuja. Yeah.
Hey, kali sana guys. It's from CIG to CWG, Common Interest Group to Common Working Group.
Yeah. Group na common working group.
You need to have an interest and goals then to work commonly as a group.
Sure, yeah.
Alafu hapa watu wanakujua kama nani? Unajua inaweza kuwa wewe ni chairman ama treasurer.
Area hii yetu mimi najulikana.
Like kwa hii kikundi wewe ni nani?
Ya.
Juu tujajua wewe ni nani.
Mimi ni chairman, naitwa Peter Ng'ang'a Mburu, chairman.
Eh? Peter Ng'ang'a. Okay.
Na mimi ni mkulima number one, sababu huwa nafundisha I'm TOF, nimefanya monitoring ya armyworms. Mimi nimechukuliwa na Syngenta, I usually do for them mobilization of groups na kuwafundisha na kuwapeleka tour.
Oh. Kwa hivyo kwa hii group kuna mpaka tua Masai Mara.
Yeah. Kwenda Kisumu pahali nimetoka.
Hiyo hiyo next tunaenda na nyinyi. We mimi nasikia coordinator Veronica, umenipigia simu zimefuatana, tuongeleshe kidogo.
Yes. Yes. Kabisa. Mimi vile nimeumbwa, nikienda pahali huwa sinyamazi.
Aha.
Groups mingi nimekutana nao kwa group zingine. Sasa nawaongelesha juu ya ukulima na nawaonyesha vile wanaweza form na vile tunaweza kutana nao na tukue kitu moja na tukue na common interest. Sana sana uambie mtu huko vile mnataka, mnaambia tu nyinyi endeni mform group mkuje tutawashika.
Ala, oh.
Sasa tumewashika hivyo, tunakutana hapa na tunaendelea pamoja. Mr. Ng'ang'a niye huwa anaongea na agricultural officers. Sasa wakati kuna seminars tuna pick wawili kwa hii group, wawili kwa hii group, wawili kwa hii group, wawili kwa hii group.
Mnaenda county seminar sasa. Oh, good.
Yes, tunaenda mpaka Nyeri, Kakamega, Bungoma, Mombasa.
Ala. Ah, ndio hapo kwa tua.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Sasa tukienda tukifundisha vile tumefundisha, tunakuwa walimu wa group zetu.
Eh. Okay.
Sasa sababu hatuna competition ni kwa sababu tunafanya mambo zenye zinafanana.
Endelea.
Hatuwezi kuwa na competition. Tunafanya mambo yenye inafanana. Kama ni seminar tunaenda pamoja. Kama ni merry go round tuko nayo. Kama ni Ngumba show tuko nayo. Kama ni ukulima tuko wengi hapa wenye wako na mbuzi. Tuko na mbuzi more than 60 hapa za mbuzi za mbuzi za maziwa. Last year mwezi wa 5 tulipewa mbuzi 40, 36 na
Na mtu tu.
Na serikali.
government. Tulipewa na serikali.
Yeah.
Na saa hizi zimezaa. Kwa hivyo tunakamua na tunauza maziwa.
Ngoja, ndio government iwapatie mbuzi, mbona ni mimi nisipatiwe upatiwe?
Yes. Juu already niko kwa hiyo umbrella ya farming.
Okay.
Unajua nini, serikali iwezi kukufikia ukiwa peke yako. Lazima muungane na mjulikane na mkuwe na ile certificate ya gender. Sasa na wajue mnakutanaga wapi na muwe active. Mkuwe active. Si ati serikali ikikuja inakuta hakuna mtu. Sisi watupigiagi simu wakikuja, lakini every Wednesday saa 3 wanajua tuko wapi, wanakuja hata bila kutuambia, wanatupata hapa.
Wow.
Wanatusomesha na wanaenda hivyo.
Fantastic.
Yes.
Mimi kama mwanachama.
Yes.
Ai, hii ni challenge moto tena moto ya kuotea mbali.
Yes.
Hii imeenda, hii ni kali.
Eh?
Yeah.
Yani so guys, for you to be supported by the government ama any other institution that you need in place, one, you have to be active.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
You have to be together. There is no I in a team, watu wangu.
Yes. Yes. Yes.
Lazima mkuje pamoja, common interest na mko ready kusonga na kufanya yale mambo ambayo mnatakiwa.
Yes.
Let's meet Steve after the break as he figures out the roles played by the 5 different groups in the one big chama.